Baadhi ya mambo ambayo yanahitajika wakati unasajili unatakiwa kuyafuata, ambaye alipotazama yeye yako kinyume na imani ambayo anayoizungumzia. Anaambiwa aweze kusajili vile vitu ambavyo kwamba mtu akitoka kwenye kanisa lake aweze kumnyang'anya hivyo vitu. Unajua,
Nimepata fursa ya kusikiliza mazungumzo kati ya Mbarikiwa Mwakipesile na Pascal Cassian, na kupitia mazungumzo yao, moja ya kitu ambacho Pascal alikiuliza kwa Mbarikiwa Mwakipesile ni sababu gani zilizomfanya mpaka sasa ashindwe kupata usajili wa kanisa lake. Na katika majibu ya Mwakipesile, Mbarikiwa alisema kwamba kuna kitu hakubaliani nacho, na hichi kitu ni kwamba alipewa maelekezo na msajili wa makanisa kwamba akafanye marekebisho kwenye katiba yake ya kanisa, kwenye katiba yake ya huduma, kwenye kipengele cha mali za huduma, mali za kanisa, aseme kwamba mchungaji au mtumishi anapoasi kanisa, anapoamua kuondoka kwenye kanisa, basi yeye Mwakipesile amnyang'anye yule mchungaji mali alizozipata. Na Mwakipesile anasema hakubaliani na maelekezo hayo kwa sababu imani yake haimruhusu kumnyang'anya mali mchungaji ambaye amezipata hizo mali kupitia huduma au kanisa. Sasa ukisikiliza maelekezo ya msajili wa kanisa au wa huduma za kijamii ya namna ambavyo anahitaji marekebisho kwenye kipengele hicho, na ukisikiliza maelezo ya Mbarikiwa Mwakipesile na maelezo ya Pascal Cassian, utagundua kwamba kuna sintofahamu.
Basi unayeongea naye hapa au anayeongea na wewe hapa ni sauti ya Mungu duniani. Sasa haya ni majibu kwako wewe Mwalimu Mwaipaja, ni majibu kwako wewe Mwalimu Mwaipaja, na kuomba usikie na usikie kwa makini, na watu wengine pia wasikie na wasikilize kwa makini. Na kabla sijaendelea sana, ni kutoe mashaka na wasiwasi, ukasema huyu mtu ninayeongea naye ni mtu wa namna gani? Wewe Mwalimu Mwaipaja, ni kwamba usije ukatishika na hii picha unayoiona hapa, ukaogopa na hii picha unayoiona hapa, ukajua nazungumza kwa, mbona anayeongea huyu amevaa picha, amevaa yuko na nguo ambayo kifuani pake ina picha ya mtu ambaye nimetoka kumzungumzia au nilikuwa namzungumzia. Hilo wewe weka pembeni, hilo wewe weka pembeni, ila hapa unatakiwa ujue kabisa kwamba unaongea na ufahamu wangu mimi, unaongea na akili yangu mimi, na mimi naongea na wewe Mwalimu Mwaipaja. Nitaenda kwa kuanza kusoma Biblia takatifu katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza ile sura ya 6 na ule mstari wake wa kwanza. Nitaanzia hapo na nitasoma mistari kadhaa mahali hapa. Biblia inasema kwamba je, mtu wa kwenu akiwa anashtaka juu ya mwenzake asubutu kushtaki mbele ya wasio haki, wala si mbele ya watakatifu? Au hamjui ya kwamba watakatifu watauhukumu ulimwengu? Na ikiwa ulimwengu utahukumiwa na ninyi, je, hamstahili kukata hukumu zilizo ndogo? Hamjui ya kuwa mtawahukumu malaika? Basi si zaidi sana mambo ya maisha haya? Si zaidi sana mambo ya maisha haya? Basi mkiwa na mahali panapohukumiwa, Mambo ya maisha haya. Basi mkiwa na mahali panapohukumiwa mambo haya, basi mkiwa na mahali panapohukumiwa mambo haya ya maisha haya, mwawaweka kuwa waamuzi hao waliohesabiwa kuwa si kitu, waliohesabiwa kuwa si kitu katika kanisa. Nasema haya nipate kuwatahayarisha. Je, ndiyo kwamba kwenu hakuna hata mtu mmoja mmoja mwenye hekima kukata maneno ya ndugu zake? Bali mwashitakiana ndugu kwa ndugu, tena mbele ya wasioamini. Basi imekuwa upungufu kwenu kabisa kwamba mnashtakiana ninyi kwa ninyi, ninyi kwa ninyi. Maana si afadhali kudhulumiwa? Si afadhali kudhulumiwa? Ama si afadhali kunyang'anywa mali zenu? Sasa Mwaipaja, Mwalimu Mwaipaja, wewe ambaye umesema kwamba Mbalikiwa hajaelewa maana ya ligo nini, sijui ulichokisema ni utu wa kisheria. Nataka nikwambie kwamba mtu wa Mungu ameelewa, na ameelewa zaidi hata ya ulivyoelewa au zaidi ya vile unavyoelewa. Ni kwa nini? Ni kwa sababu yeye alichokishika na alichokibeba ni hiki kilichoandikwa hapa, ya kwamba kanisa au watu wa Mungu walio chini ya Mungu ambao ni miliki ya Mungu, migogoro yao haitakiwi kutatuliwa na kinachoitwa sheria au kupeleka kwenye sheria ambazo ninyi ndo mnahisi kama ndo kitu kitakachokuwa kikitatua migogoro ya watu wa Mungu, migogoro ya kanisa. Migogoro ya kanisa inatatuliwa na wenyewe wenye migogoro yao. Migogoro ya kanisa si kitu cha kupeleka mbele ya watu ambao Biblia imewahesabu kuwa si kitu. Watu wa sheria ambao wewe mwalimu umesema kwamba wakisajiliwa wanakuwa na nguvu ya kushtaki na nguvu ya kushtakiwa. Sasa unatakiwa utambue ya kwamba hizo mahakama, hizo sheria zina nguvu ya kushtaki na kushtakiwa watu wengine, lakini si kanisa, si watu wa kanisa. Watu wa kanisa hawakutakiwa kuleta migogoro kwenu. Watu wa kanisa hawaruhusiwi kuleta migogoro kwenu. Ni watu hawa ni wa kanisa hili lililopotoka na kuharibika, kanisa hili ambalo limegeuka na kuchanganyikiwa. Sasa ni kwamba hicho ambacho wewe umeita utu wa kisheria ambacho ndo umesema kinakuwa na nguvu hata ya kunyang'anya mali za watu, ambao umesema si wewe kiongozi unayenyang'anya, bali ni ule utu wa kisheria ambao mukisajiliwa unakuwa na nguvu ya kunyang'anya mali za mtu mwingine. Sasa nataka nikwambie huo utu wa kisheria unaousema, huo utu wa kisheria unaousema ndio chanzo kikubwa cha migogoro inayoweza kuendelea hata makanisani. Huo utu wa kisheria, hiyo ni mamlaka kabisa ambayo mnakuwa mmempa shetani. Ni shetani ambaye mnakuwa mmempa nguvu kwa njia hiyo na kwa namna hiyo. Ndio huo utu unaosema. Sasa kama kanisa hakutakiwa kupewa huyo mtu, huo utu wa kisheria haukutakiwa kuonekana ndani ya kanisa, bali alitakiwa kuonekana Roho ndani ya kanisa, ndiye atatue migogoro ya kanisa, ndiye atatue mambo ya kanisa, lakini si huyo mtu wa kisheria uliyemuita ligo nini huyo, mnajua wenyewe huko Mbele kwa Kiingereza mnajua wenyewe huyo legal nini, mimi najua tu hivyo legal, mbele utamalizia mwenyewe. Sasa huyo mtu sio kwamba kanisa lilitakiwa kumpa nguvu huyo, kumuingiza huyo. Migogoro ya kanisa ilitakiwa kutatuliwa na watu wenyewe. Migogoro ya kanisa si kitu kilitakiwa kutatuliwa na serikali. Serikali ilitakiwa, yani, kwanza nataka niwaambie kitu kwamba mjue tu kwamba hata kitendo cha kuomba ruhusa kwenu watu wa serikali, kuomba ruhusa kwenu kwamba tunaomba ruhusa kusajiliwa tutambulike na nini, hiyo ni namna ambayo watu wa Mungu, kanisa la Mungu kabisa linakuwa limewaheshimu kwa viwango vya juu, linakuwa limewaheshimu kupitiliza, yani limewaheshimu mpaka basi. Sasa watu wa Mungu, kanisa kama limewaheshimu, mulitakiwa mujue kabisa kwamba tumeheshimiwa na kanisa, ila kanisa kilikuwa sio kitu cha kuja kuomba ruhusa kwenu. Watu wa Mungu walitakiwa, sio kitu cha kwamba wanakuja kuomba ruhusa kwenu kwamba hapa tuna jambo hili, hapa tuna jambo hili. Hatupingi kwa wahuni. Ndio, wapo wahuni wanaoweza kujiingiza humo katikati, wapo wahuni wanaoweza kujiingiza humo ndani, lakini hao wahuni wanaoweza kujiingiza, watu wanaopitisha makusudi mabaya kama ulivyoongea, kwa jinsi ambayo yani kupitia neno la Mungu walitakiwa wapimwe, wachujwe kupitia neno la Mungu. Mbona wapo wengi wanajidhihirisha wazi? Wapo watu wanaingia kwenye neno la Mungu, wanauza vitu ambavyo kiukweli kimsingi kwenye neno la Mungu havipo, wanafanya vitu ambavyo kwenye neno la Mungu havipo, wanahubiri injili ambazo kwenye neno la Mungu si sahihi, hazipo. Hao watu walitakiwa wakamatwe, walitakiwa waojiwe, walitakiwa wafungiwe, lakini haimaanishi kwamba hata watu wa Mungu kabisa walio na nia ya dhati kabisa, walio na moyo wa Mungu kabisa, na wenyewe wawekewe vigezo, wawekewe vizingiti, wawekewe misimamo na mageti ya kufikisha kazi ya Mungu, ya kuifanya kazi ya Mungu iende mbele. Hicho kitu ni kitu ambacho hakitakubalika, hakitakubalika, hakitakubalika. Na mimi nilivyoitazama au nilivyoutazama ufafanuzi wa namna hii ambao umeufafanua wewe mwalimu, umeufafanua wewe mwalimu kwa namna moja au nyingine, na mtu akiweza kuuchukua kwa namna hiyo hiyo ulivyofafanua hivyo, umetaka kuonyesha mtu wa Mungu kama Mbarikiwa Mwakipesile ni kama ufahamu wake ni ufahamu wake mdogo sana juu ya hicho ulichokifafanua. Yaani umetaka kuonyesha kama ufahamu wake ni wa chini sana juu ya hicho ulichokifafanua, kwamba wewe umefafanua kwa ufahamu wa juu zaidi. Mtu wa Mungu, nataka nikwambie hapana, wewe umefafanua kwa namna ya kibinadamu na ulimwengu ulivyo na unavyoenda sasa, na mambo na makusudi ya shetani yanavyotaka sasa. Yaani ulivyofafanua ufafanuzi wako, umefafanua kwa namna ambazo ndivyo makusudi ya shetani yanavyotaka, ndivyo malengo ya shetani yanavyotaka. Yanataka kuwatisha watu kwenye sheria ambayo yani sheria zake ambazo hiyo sheria wewe umeita na kuitafsiri kwamba ni utu wa kisheria, ni utu wa kisheria unaompa nguvu mtu kushtaki, unaompa mtu nguvu kupeleka migogoro yake katika mahakama za kidunia hii. Sasa hicho kitu si cha kimungu na hakipo kwa Mungu, hakipo kwa Mungu. Kwa Mungu tunayakuta maneno haya hapa ambayo yanasema kwamba hamjui ya kwamba sisi watu wa Mungu, sisi tuliohakiki maisha yetu au tulio na nia ya dhati kabisa kwenye maisha yetu ya kwamba tutalitaja jina la Mungu kwa haki, tutataja jina la Mungu kwa uaminifu wote, ya kwamba sisi maisha yetu, migogoro yetu hatutakiwi kuipeleka kwa watu wa sheria ambao wengi wao wanaosimamia mahakama hizi ni wazinzi, ni malaya, ni watu wa hovyo, ni majitu fulani ambayo yana uonezi, ni majitu yanayopokea rushwa, ni majitu ambayo yanadhulumu watu wengine, yanafanya namna nyingi za uovu. Hao watu eti leo wahukumiwe na kanisa. Yaani kanisa lihukumiwe na watu wa namna hii. Kanisa Mambo yake lipeleke kwa watu wa namna hii, watu waovu waliojaa uovu wa kila namna, watu ambao wamejaa dhuluma, utapeli wa kila namna. Nataka nikwambia kwamba Mwalimu Mwaipaja, Mwalimu Mwaipaja, hicho kitu ulichokizungumza, kanisa kuwa chini ya mamlaka na tawala hizi, kanisa kwamba lenyewe lifuate miongozo na taratibu za wanadamu za ulimwengu huu, ni kitu ambacho hakitawezekana. Kanisa mwongozo wake ni neno la Mungu peke yake. Hakuna sheria nyingine yoyote inayoweza kuongoza kanisa, inayoweza kuongoza kanisa, inayoweza kulifanya kanisa likawa chini ya sheria nyingine mnazozijua au mnazoweza kuzitunga, isipokuwa labda mngetunga sheria za kwamba hizo sheria zitatoka kwenye neno la Mungu hili, hizo sheria zinaweza zikafuatwa na kanisa, lakini kama sheria mtazitoa nje ya neno la Mungu hili, hazitafuatwa na kanisa. Nataka nikwambie kwamba nimekujibu kifupi kwa siku ya leo. Kwa siku ya leo, kama kutakuwa na namna nyingine au kuna sababu nyingine ya kuendelea kukujibu juu ya jambo liloliongea, kwa sababu umeongea mengi na mengine sijayaongelea hapa, ila nataka nikwambie Mwalimu Mwaipaja, Mwalimu Mwaipaja, we jua ya kwamba uliousema kwamba ni utu wa kisheria huo ukiingizwa kanisani umeingiza roho mbaya, umeingiza ushetani. Ndicho kitu ambacho kiongozi Mbarikiwa Mwakipesile, mtumishi wa Mungu Mbarikiwa Mwakipesile anakikataa. Anachokikataa ni huo unaoita utu wa kisheria. Huo unaoita utu wa kisheria ndio unaonyang'anya mali, ndio unaonyang'anya vitu vya watu, ndio unaonyang'anya, ndio unaofanya watu wanashindwa kuendelea, yani kanisa limekuwa halikaliki, migogoro ya kanisa imekuwa mingi, mambo ya hovyo kwenye makanisa yamekuwa mengi kwa sababu ya huo utu unaoita wa kisheria. Huo ni ukatili, ni ushetani, ni roho mbaya imeingizwa kwa kivuli hicho. Na umesema kwamba sio wewe unayekuwa unanyang'anya, bali ni ule utu wa kisheria ambao unakuwa upo katikati yenu ndio utakaohusika kumnyang'anya mtu mali yake. Sasa nataka nikwambie kwamba ujue huo utu unaousema utasimamiwa na huyo mtu ambaye ni kiongozi wa mahali hapo. Huo utu unaousema wewe wa kisheria, anayeusimamia, atakayeusimamia, atakayeupa mkazo, atakayeupa nguvu ni huyo kiongozi, ni huyo kiongozi ambaye yeye ndiye kiongozi wa juu wa mahali hapo. Sasa ni nini kama si kumuingizia roho mbaya na ushetani kiongozi huyo au mtu huyo? Kwa hiyo wanaokubali sheria hiyo, wanaokubali agizo hilo na kifungu hicho kwenye katiba, kwenye sheria, ni kitu ambacho ni ushetani kabisa. Neema ya Yesu Kristo iwe juu yenu mliosikiliza maneno haya, na nataka nikurudie tena kwamba unaongea na sauti ya Mungu duniani.
Ya namna ambavyo kipengele hiki kinahitaji au kinahitajika, na kinahitajika kwenye katiba mbalimbali kama nilivyosema, katiba ya kanisa au ministry au shirika lisilo la kiserikali. Huwa ni kipengele muhimu sana. Kwa nini? Hebu tujifunze kitu hapa. Mara nyingi watu hawaelewi kwamba unapoenda kusajili kanisa, unapoenda kusajili huduma au shirika lisilo la kiserikali, unapofanya usajili unakuwa wewe kama mwanzilishi au kuna mwasisi au kuna mwanzilishi pamoja na waasisi au waanzilishi wengine wanaingia kwenye mchakato wa kuwa waasisi au waanzilishi wa huduma. Lakini huduma inaposajiliwa inakuwa ni mtu wa kisheria, tunaita legal personality. Kwa hiyo taasisi au shirika au kanisa au huduma inaposajiliwa inakuwa na nguvu ya kuwa na utu wa kisheria. Sasa utu wa kisheria ni nini? Naomba unisikize kwa makini. Najua kwa wewe ambao unataka kusajili kanisa au huduma au shirika lisilo la kiserikali au shirika la kidini, hili linaweza kukusaidia sana. Utu wa kisheria, legal personality ni nini? Legal personality ni ule uwezo wa mtu Kuwa na haki, kupata haki, kuwa na wajibu katika mifumo ya kisheria. Ni ule uwezo wa taasisi kuwa na haki, kuwa na wajibu katika mifumo ya kisheria. Kwa hiyo maana fupi ya legal personality au utu wa kisheria ni ule uwezo wa mtu au taasisi ikiwemo shirika au kanisa kuweza kuwa na zile haki mbalimbali ambazo zipo kwenye mifumo ya kisheria, kuweza kuwa na wajibu au kuwajibika katika mifumo ya kisheria. Kwa hiyo hii ina maana kwamba kama mtu anaweza kuwa na haki fulani, shirika au taasisi, an institution, na yenyewe inakuwa na haki kama alivyo mtu, isipokuwa yenyewe haiwezi kuonekana kama mtu, haiwezi kusema nimekutana na shirika njiani, lakini lipo linaishi kisheria. Hii ndio msingi wa legal personality. Sasa nini faida za legal personality? Faida za kuwa na utu wa kisheria. Moja ya faida za utu wa kisheria ni kwamba kunakuwa na haki ya kushtaki na haki ya kushtakiwa. Kwa hiyo kanisa au huduma kama ambayo Mwakipesile anataka kuisajili, anapoisajili ile huduma, ile kanisa inaanza kupata haki za kisheria, inaanza kuwajibika kisheria na inakuwa na nguvu ya kisheria ya kuweza kushtaki au kushtakiwa. Hiyo ndio maana ya utu wa kisheria au legal personality. Lakini faida nyingine ni kwamba shirika au taasisi ambayo imeshasajiliwa inaweza kuwa na haki ya kuweza kumiliki mali. Kwa hiyo mali hazimilikiwi tena na mtu binafsi, hazimilikiwi na kikundi cha watu, mtu mmoja mmoja, zinakuwa zinamilikiwa na taasisi husika, kwa sababu hii taasisi ina haki ya kuwa na utu wa kisheria, yaani yenyewe inaweza ikamiliki mali, ikanunua viwanja, ikanunua magari, ikafungua akaunti ya benki, ikasajili laini za simu, kwa sababu tayari inatambulika kisheria na ina ule utu wa kisheria, kwa hiyo inaweza kumiliki mali. Lakini faida nyingine ni kwamba shirika au taasisi au kanisa au huduma inaposajiliwa, inapotokea changamoto fulani, kwa mfano ya kufilisi mali za shirika, za kanisa, za hiyo huduma, hafuatwi mtu mmoja mmoja kufilisiwa.